Usihuzunike, kwa sababu huzni yako haiwezi ikampoesha mgonjwa ambaye anaugua ama anapoa kwa kuhuzunika. Fa innal huznu la yaruddu ghaiban, huzni haiwezi ikakirejesha kitu ambacho kiko mbali, umekikosa. Fa innal huznu la yaruddu malaka maslub, huzni yako haiwezi ikarejesha mali yako iliyokuwa imepotea tayari. Fa innal huzn la yuhyi almayit, na huzni haiwezi ikamuhuisha mtu ambaye aliyekufa tayari. Kisha akakuuliza, kuwekea question mbele, anakuambia madha stafasta min alhuzn, umepata faida gani sasa katika kuhuzunika kwako? Wala takunu kalladhina nasu Allah ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Wala takunu kalladhina nasu Allaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna. Allahumma ij'alna min ashabil janna. Ashabul jannati humul faizun. Law anzalna hadha alquran ala jabal lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Jaribu kuzichukua hizi aya kiuhakika, si kiusanii wala si kiujanja wala si kidizaini. Maana sisi Qur'ani yetu tunasikiliza kiusanii usanii, kiujanja ujanja, kidizaini dizaini. Sikiliza biadhani alqulub kabla adhani aljawab. Sikiliza kwa masikio ya nyoyo. Iqra alqur'ani biadhani alqulubi kabla aljawab. Sikiliza Qur'an kwa masikio ya nyoyo kabla masikio ya kawaida. Amma idha qara'ta alqur'ani wa qalbuka 'anil qur'ani ghafilun kamathaluka kabasiti kaffayhi ila alma'i liyablugha fahu wama huwa bibaligh, itakuwa ni bure. Mwenyezi Mungu azisafishe nia zetu. Kwa nini nazungumza maneno haya? Siku moja Saidina Abu Dharr radhiyallahu anhu katika msikiti wake alikuja kijana akatoa mada. Ile mada iliathiri watu, walilia kikweli kweli. Baada ya kulia, Abu Dharr akampa mkono kijana yule. Baada ya kumaliza mada yake akamwambia salamu alaikum, amani ya Mungu iwe juu yako. Kisha Abu Dharr akamwambia, nina shaka mimi kwenye nafsi yangu, ama nina shaka kwako wewe kijana kwenye nafsi yako. Yule kijana akashtuka, akasema kwa nini? Ya sahabata Rasulillah, ewe sahaba wa Mtume. Akamwambia, sikiliza maneno yangu, na sisi ndo tunatakiwa tulikuwa katika eneo hili tuyasikie haya. Alisema sisi sahaba za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tulikisikia maneno kwa Mtume, Mtume akitwambia, ama mtu ambaye maneno kayatoa kwa ikhlas, hayajatoa kiujanja ujanja, kidizaini dizaini, kiriaria, kiujbu ujbu, kisuma suma, kutaka kuonekana onekana. Zikitoka kwa ajili ya Allah, maneno yale yanakaa katika moyo wetu. Lakini ajabu kubwa katika maneno yako, hakuna hata kitu kimoja kilorekis kilokaa katika dhihni yangu. Mimi nina shaka una matatizo. Kijana aliangusha kilio, kisha baada ya kuangusha kilio akamwambia, kweli nilikuwa natafuta jina, ndio maana mada ikawa haijaathiri. Mwenyezi Mungu atuepushe na haya. Maneno yakitoka katika moyo yataingia kwenye moyo, lakini maneno yakitoka kwenye kinywa kwa kutafuta vitu vidogo vya kidunia yataingia huku, yatatokea upande wa pili. Turekebisheni imani zetu. Tuko tayari Waislamu? Tuwe na ikhlas. Hadithi aliyopokea Hatimul Asam anasema, yu'ta binnasi ila abwabil janna, wataletwa watu mpaka katika milango ya pepo. Fayashhaduna dura aljanna, watashuhudia milango ya peponi. Wa naima aljanna, na neema za peponi.
Fayatmauna bidukhuli aljanna, watu sampulile watatumai kuingia katika janna. Thumma yunada, kisha kuna diwe mtu anatoka from nowhere mbali, aseme asrifuhum anhu, waekeni mbali, ay abiduhum anil janna, waekeni isolated na pepo, hawastahiki. Itapigwa bautan, fayatuna ila abwabi niran, watapelekwa katika milango ya moto. Fayaquluna ya rabbana, watasema ewe Mola wetu, lau adkhaltana an-naru lakana ahwana alaina biduni an turiyana aljanna, lau sisi ungalitupeleka katika moto ingalikuwa ni bora kwetu sisi kuliko kutupeleka katika janna, tukaona neema za janna na pepo, lubnatu min dhahabin wa lubnatu min fidda. Mwenyezi Mungu ataambia hakadha aradtu, hivyo mimi ndo nilivyotaka. Watamuuliza limadha aradta hakadha ya Allah, kwa nini umetaka hivyo ewe Mola wetu? Mungu ataambia naam, ndio, innakum, hakika yenu nyinyi mnapokuweko na watu mnajifanya Waislamu, mnajifanya wema sana, mnaonyesha mna elementi za iman na ucha Mungu. Wa idha khalawtumun nas baraftumuni anil maasi, lakini mkipata faragha wallahi nyinyi mnaniasi, mnanibarizi kwa madhambi makubwa, na mimi leo nakusukeni katika moto. Mungu atuepushe na watu hawa. Na hii ndiyo mwanzo nimetaka kuzungumza, kwa sababu Mtume jambo la mwanzo alikuwa anataka watu kuhusu takwa Allah. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah.